Sikuwahi dhania Mwenyezi atafungua njia, vitu nilivyokuwa nataka sai vinatimia. Mombasa tu Nairobi, bado niko ngangari, napelekana na sanaa, safari hatari hapa Mungu tu lipofika ameniongoza, shajaribu sana binadamu kunipoteza.
Oh yes. Bwana anaitwa
Rojo Mo hapa, aka Mr Dubai, aka Amitabh Bachchan, aka Shocks, yule mkali wa mastories, unajua, aka oh, mzuka mwingi, au sio?
karibu sana mwanangu. Inakuwaje bro?
Shwari sana mzee.
Bwana, long time kama mwaka na kitu hivi. Sababu mara mwisho hata kuwa unanikumbusha unaniambia mara mwisho tulikuwa hapa hivi ni time kwa umekuja kwa chia kazi na mkiwa na Jimwat.
Mwaka mmoja mzima isiana jiwe na Jim, nilikuwa nimekuja kuachilia jiwe na Jim wate.
Ilikuwa Jimwat. Ndio kwa amekushirikisha.
Nilikuwa nimemshirikisha mimi kwenye debe.
Aha.
Nilikuwa nimemshirikisha mimi kwenye debe. Na hiyo siku nikija, yani nyote mlikuwa yuko. Paka Yanga alikuwa yuko.
Ah, others imekuwaje lakini?
Mimi ni mzima, nashukuru Mungu, Mungu anasaidia.
Maisha yakoje?
Maisha smooth kama kawaida. Yani Mwenyezi Mungu ni mkubwa, blessings upon blessings yani.
Aha.
Milango inafunguka kama anavyotaka Maulana.
Aha.
Show zinakuja, sinema zinakuja, tunasababisha yani zote hizo tutakuja zionge.
Mhm. Kwa sababu tukiongelea mwaka mmoja baada hapo mimi huwaga nakufuatilia na mara nyingi nakucheki pale vile kwenye acting sasa.
Ndio. Kweli. Kweli kweli.
Uko pale vile kwa zile inaitwa ni tamthilia zile za Mombasa Mombasa nini unazipiga sana mwanangu.
Kuigizaji. Haswa haswa. Si za Mombasani peke yake, mpaka za Nairobi yani ni kabisa kabisa.
Eh? Za Nairobi unapiga pia. Kwa tukiachana na ile ambayo kuna ile ambayo waga naiona ni gani ile? So far mpaka saizi umeficha kwenye tamthilia kama ngapi?
Selina. Nimekuwa kwa Selina, nimekuwa kwa Njoro wa Uba, nimekuwa kwa Hula Balu Estate, na latest ambao ni current ambao niko ndani niko kwa Pink Ladies.
Mhm. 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 Mhm.
Alafu kuna project ambao sasa nitasema jina tu, lakini hiyo inakuja inaitwa Faraja.
Inakuja.
Hiyo pia nitakuwa nacheza ndani.
Aha. Wewe unazipataje hizo? Kwa sababu naamini kuna ma-actors wengi pia wazuri, lakini kupata hivi vitu back to back haikui rahisi.
Ndio. Ndio.
Kwako inakuwaje?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tu bro.
Ama connection?
Unajua si connection sana, lakini naweza sema sura yangu imeuza.
Aha.
Unajua kama actor wa Mombasa, acting yangu venye nacheza karakta yangu imeuza na sura yangu imeuza.
Aha. Aha. Aha.
Kwa hivyo mtu yote anayeanzisha kipindi, anaendeleza kipindi,
Mm. Yeah. Mhm.
Karojo.
anaona nikimweka Rojo Mo ndani kipindi kitakuwa na mauzo zaidi ama kitakuwa na impact zaidi, sababu huyu machachari huyu kuna vile anapiga kazi, unaupiga vile inafaa, au sio?
Mm. Aha. Mbwembwe zaidi pia kitashika. Hizo ni sanaa.
Ndio.
Huko kwenye music, huko kwenye acting pia.
Ndio.
Kwako wewe ni gani ndo unaipenda sana?
Ndio.
Gani ndo unasema hii ndo first love?
Mziki ni first love siku zote.
Aha.
Acting napenda maana pesa yake ya haraka kweli.
Nilikuwa nakuja hapo kwa pesa.
Haikai kama pesa, unajua pesa ya mziki mpaka uingoje. Yaani pesa ya mziki ni sawa, msanii ni sawa na mkulima.
Yeah. Yeah.
Mpaka uingie studio, ufanye audio, utoe selabuse, mpunga umwage, uchukue audio, si guarantee ita hit bro.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kabisa, kweli.
Yeah.
So uchukue ile audio uende nao tena ufanye video, umwage mpunga, uchukue video sasa uanze kufanya marketing sasa.
Mhm. Mhm.
Marketing ikifeli ama marketing isipokuwa nzuri ya yule mziki wako, mziki unaweza ukabuma.
Yeah.
So mziki ukibuma, una on to the next one. Unarudi tena jikoni unapika tena. So acting ni rahisi, maana acting ukishachukuliwa ukiwa picked for a role, unakwenda pale unachukua kandarasi ile, una sign contract yako. Ukisha sign, producer anakuambia we need you here for 3 months.
Aha.
Will stick us with us for 3 months kwenye location pale.
Kwenye location pale mnakaa.
Wewe unaingia location miezi mitatu ya nguvu.
Mm.
After ushacheza role yako bana, contract yako ndio hii ya kusign
Mhm.
Hela ndo hii.
mpunga wako, una sign, unapatiwa cheki.
Mhm.
Huko unajua ni cheki, huko hakuna cha mambo ya cash,
Au sio?
Yeah.
sijui deposit nitakupatia nusu nikupatie ukishamaliza show. Unapigwa cheki yako wewe unaenda ku deposit.
So.
Unaselelea, tunateleza mwanzo mwisho yani,
Aha.
Juzi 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 tulikuwa na Sharif director, unamfahamu yule?
au sio? Namfahamu vizuri sana.
Ehe, akatuambia sasa masinema yanayoendelea huko location huko.
Ndio. Ndio, ndio.
Kuna masinema mengi. Sasa mnafanya fanya vitu.
Mengi, mengi.
Kwa hivyo pia unafanya hayo vitu eh?
Sasa unajua mbwembwe zipo, maanake unakuta mkiingia location kwanza
Maanake miezi mitatu mzee wangu.
maanake nitakwambia the most common one ni ile characters zikiingiana kwa sinema sana, pia huku real life zinaingia.
Ehe. Ehe. Offset pia.
Mhm.
Umeona? So hivyo ndo one of the biggest things that happen on set.
Okay.
All right.
Ambayo tuseme ni poa pia ni riski, lakini ni poa maanake unajua ndo useleb kwa uselebu ndo vinavyokuendaga, au sio?
Kwa mtu kama Rojo Mo, uko na familia, right?
Ndio. Ndio. Ndio.
Unapoingia labda umeenda umekaa miezi mitatu ama unafaa kurekodi miezi mitatu, kwako inakuwaje kubalance hivi vitu?
Ndio. Ndio.
Kwa sababu pia ndio hivyo unasikia kuna mambo mengi, au mambo najua anaongelea, unaelewa kile ambacho naongelea.
Discipline tu, unajua discipline kitu muhimu, unaweza sema hivyo.
Discipline mwanangu.
Sababu acha kwambie.
Discipline na Trisha Khalid ndo huyu hapa. Trisha ndo huyu.
Ile mona huwa discipline, unajua sababu gani? Sababu kwanza kabisa Unakuta hisia zinaingia when it gets too deep, eh?
Au sio?
Sasa kwa mfano mimi na act character na huyu, alafu na act character na huyu. So huyu mtu wangu huku offset, tuki off the screen tukienda poa, unajua feelings zitakuwa zipo. Feelings zikizidi bwana, tukirudi on set nione huku nimefanya nini na nini huku, yaweza pandisha hasira.
Sasa zingine unajua unasikia mpaka mna ile chemistry yenyewe inabidi muitafute, unajua.
Kitafutwa na ikiingiana niingiana offset na onset na offset. Yani nasisitiza hapo ndio ujue kuna tofauti.
Sawa, nataka tumalizane tu na story kwanza na acting kwa sababu shako hapa before na actress, shako na maactors hapa hivi na wanaongea kitu kubwa, wanasema tukija kwa sanaa yetu ya acting hapa nchini, mara nyingi unapata wasanii wanajipata kwenye stress kwa sababu ukishamaliza labda ni contract za miezi 3, by the time uje kusecure nyingine tena, unapata ni hauna shughuli nyingine unafanya kabisa.
Unaona? Yeah. Ndio. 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 Kweli.
Kwako unaanzaje ongelea kuhusiana na ile? Alafu so far mpaka saizi industry yetu ya acting ikoje hapa nchini?
Ni kweli, naweza sema ni kweli. Unajua wasanii wengi huwa tunajipanga na maside hustle, eh? Sio tunajua ati pesa itaingiana. Alafu acha nikwambie pesa ya acting ni tamu kama alivyokuambia. Maanake ile ukiishika unaishika atago. Unaishika once, kama ni tuseme 200,000, unapigwa 200,000 zako kwa wakati mmoja. Kwa hivyo ukishika 200,000 kwa wakati mmoja, kama utakuwa hujajipanga ama ujipangi, vile itaisha, by the time upate the next job unakuta mtu anaingia depression, atajua sasa hayuko kazi, hana side hustle, na unalemewa mahali tu.
Mwaka mmoja. Yeah. Yeah, true.
So naweza sema muhimu sasa ni ile umejipanga. Unajua mimi offset niko na hii na hii na hii na run, na kuna ile in inakuwa iko income yako sio ya kutegemea acting peke yake, na kuna sources zingine mbili tatu unaingiza nazo mpunga, unaona. Sasa hicho ndio kitu muhimu.
Right.
Many actors go into depression sababu pia unakuta mtu sasa ukishaingia into alcoholism kwa mfano, uanze kunywa, alafu sasa siku ya kucastiwa umekwenda pale kwa location ama watu wanafanywa ile inaitwa in-house auditions, eh? Alafu uonekane hauko in shape vile inafaa as an actor, maanake lazima ujimaintain. Unaona mi naenda gym na train, napiga mazoezi, napiga pamba zuri. So kujimaintain kama actor pia ujipackage as an image ni very important. So unakuta mtu aliingia alcoholism, the next show umekuwa picked na hali yako haiko uko straight, yani unaona tu uko capable kufanya kazi, unakuta unakosa job. Director huyu, unajua wapi wa director wanajuana, huyu anapigia huyu simu, huyu anapigia, huyu atakuangusha kwa set, unakuta unakosa kazi, so you go even deep into depression.
Anamwambia huyu noma huyu.
So vitu kama hivyo vinachangia, naweza sema hivyo, au sio?
Safi. Tony B hapo alikuwa nani Tony B?
Tony B hapo alikuwa mwanangu mmoja huyo wa Chuda hapo side za Kachonjo, studio inaitwa Big Sound pale ambapo tulifanya ngoma
Hiyo miaka gani tunaongelea?
hiyo. Ni kama 9 years ago.
9 years ago.
Yeah,
Kwa yule ambaye anakusikia saizi kwa haraka haraka, upige hesabu zako muda gani kwenye game ya saizi Rojo Mo?
ndio. Mimi niko na more than 12 years kwenye game sahi. Yeah, kwa hivyo sio kitu so sikutoka karibu, ni creativity.
Hiyo time umetoka Dubai kweli?
Okay, hiyo time nilikuwa kama vipi, nilikuwa niko na mwanangu mmoja anaitwa DJ Dula. Ndio sana alikuwa anapenda kusema msemo, "Ah, we vipi?" Nikamwambia kama vipi, wewe chukua basi ngapi ngapi hapo tutie ndani. Nasema chukua maamri hapo tule. Ah, vipi wewe dhani mimi nina pesa nimetoka Dubai ni. So hiyo slogan tu niliipenda, nikasema hebu ni tumcheze nayo creativity, unaona.
Hiyo slogan
So kule kwetu sana Mombasa watu wanaenda Dubai. Yaani ni kitu common kule
sana.
Hiyo ndio inaitwa ile kukata waya.
Yes.
Huko tumetusua.
Wewe mwenyewe vipi kwa upande wako ushaikata waya?
Amna, amna.
Ama
Lakini na masela kibao wameenda. Sasa hizi ni stories za masela wangu ambao ulichukua, nika adapt stories of my peers, nikazikunja, nikazifanya ngoma. Yaani watu kule wanaenda wanarudi wameomoka. Nini kama demo kama demo.
Kuna wale ambao wanaangukia wazungu nini? Wewe vipi hujaangukia?
Ah, michongo hiyo yani michongo ni si michongo naweza sema kwa upande wangu ni michongo ambayo nimependa kujiinvolve nayo. No, mimi upande wangu mimi kama mimi nicheza kama mimi.
Sababu ukicheza kwenye rasta rasta nini na body nini umeunga nini mwanangu, nasikia
Lakini
Wanapenda sana hizo.
wazungu pale.
mzungu akinikubali mimi amenikubali mwenyewe tu, lakini sio michongo yangu vile huku beach boy nini sipo huko, au sio?
Au sio? Okay.
Hujaite kabisa, haijaitokea kwako.
Mimi yani si kitu ambayo ningependa sana niwe niko ndani, au sio?
Safi. Speaking of creativity, nimesikia hii beat ya Rojo nimetoka Dubai.
Ndio.
Nikisikia nasikia ile ngoma ya nani yule? Mheshimiwa Temba na Reisi.
Tebo Chege na Temba na Risi, yes.
Sijui ne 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 ne. Niyo eh?
Aswa we mjanja. Okay, hii ngoma katengeza producer Shirko.
Ah. Okay. Ah, Shirko, Shirko babu.
Shirko ndo alitengeza hii ngoma. Wakati huo alikuwa ametoka kufanya ngoma kule na Watanzania, ndo alikuwa ameingia Kenya very fresh,
Yes.
Wa moto.
unaona. Producer student wa Big Sound, producer anaitwa Ben. So Ben alimwalika studio.
Okay. Okay.
Wakati huo Mombasa alikuwa anakaa Mahatma Mombasa, kama mkumbuka Mahatma yule Yes.
Yes, Mahatma, namfahamu.
So alikuwa anakaanga Mombasa. So Mahatma alinialika studio siku moja. Being that yeye ni msanii wa Nairobi, akaniambia, "Wewe una vibe fulani hiyo tofauti, kuja tufanye kitu," unaona. So aliponialika tu hiyo ngoma it didn't see the light of the day, manake mimi na Mahatma ndio, sababu Mahatma came back to Nairobi, unaona.
Yawe na Mahatma.
So tukafanya ngoma sasa kama extra beat. Shirko akawa ameunda hii ngoma ya beat ya Mr Dubai, unaona. So vile alikuwa ameunda hii beat ndo akanipatia, akaniambia, "Vipi, cheki kama utaangukia nao." Alinitunuku yani, alafu akaenda zake, hakukaa Kenya, alirudi Tanzania, unaona.
Okay.
So by the time amerudi ngoma hata imeblow, imehit yani. This was my biggest hit in Coast. Hii ndio ilifanya nikajulikana sana na nashukuru Mungu manake alinitunuku ngoma na ngoma ndio hiyo ikafanya.
Yeah, Dubai. True. Ikaenda.
You see.
Safi.
Nikwambie kitu, hii hata haina three piece. Eti sijui ukitaka kapela sijui instrument. Haina, iko ngoma tu venye ambavyo iko ilitoka studio na ikatumika hivyo.
Ndio hivyo.
Safi.
Beautiful.
Bana anamuita Rojo Mo.
Yeah.
Ama ukita Amita Bachchan aka nani mwingine?
Amitabh Bachchan. AKA Shocks. AKA Mr Dubai. AKA yo.
That's what's up.
Umesikia Mirembe inasema ndo salamu za kwenu.
Ndo salamu za kwetu.
Kwa yule ambaye ajui, unajua akimsikia Rojo Mo akipiga Kiswahili ni nini?
Asi.
Au ukimwambia kabisa mwana ametokea Western utakataa.
Napoteza ndugu yangu.
Lakini unajua Waswahili wengi pia wako Western. Na hata ukiangalia Wala bin Wala ni Mluya.
Yes. Aswa.
Ukiangalia somu yangu mwenye alikuwa hapa Ali Hassan Kauleni ni Mluya. Ukiangalia Steven Mukangai mwenyewe.
Steven pia.
Hapo ndo nimeharibu.
Sasa unajua sasa kwetu sisi wazazi waliingianga Mombasa kitambo.
Yeah. Oh, kwa hivyo wewe mwenyewe umekulia Mombasa utoto wako?
Born and raised Mombasani. Mita yangu Tononoka kama vipi, kama unajua nyumba zile za project Kaloleni Tononoka, hapo ndo
Oh. Aha.
Yeah.
mtaani, unaona. So mimi nime born and raised in Mombasa. Ndo nashukuru Mungu sana na hii imagine kama ingekuwa mimi sio Mombasani hichi Kiswahili labda michano yangu pia ingekuwa iko tofauti.
All right. Ingekuwa tofauti.
So ni privilege yani kuzaliwa Mombasa, maana napata kwa hata wale unachukua vipindi unachukua sababu unajua uwe takamini na flavor ya kikosti na food nini, unaona.
Ya Mombasa.
All right.
Western ni home tu, natokea Mbale hapo town, Mbale town Western kama vipi hapo ndo nyumbani.
Unaendaga kweli Western ama unajua tu?
Naenda hapo salamu zifike hapo Western kwa shamba la mzee Luvaa hapo. Shangazi yangu najua kwa hapo Mary Luvaha anasikilizia.
Safi. Tukichangamka naye Rojo Mo tukimalizia malizia.
Mimi na swali la kizushi master kwa
Twende nalo.
Twende kazi.
Rojo Mo.
Aha.
Twende nalo.
Rojo, mimi nikikuangalia hivi hata muonekano unafanana na OG Khaligraph.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini mpaka sasa hivi kazi hatujapiga pamoja na OG, eh?
Tuko nayo.
Kweli?
Ana kazi.
Ujue?
Oh, mi ndo sifahamu basi.
Basi wewe ndo ufahamu
Mi ndo
Kazi.
tu.
sifahamu.
Bro, mi mti, au sio?
Wana kazi.
Na kazi na kali.
Ah. Okay.
Na kazi na kali tulifanya, sema tu tulifanya wakati wa nyuma kidogo. Na ni kazi ambayo at the moment ilionipata na act sana. So I didn't get to push it and market it and all.
Oh, so wewe mwenyewe pia ukui? Ah, okay.
Unajua mimi mziki ndo first love yangu.
Okay.
So mimi mziki sana huwa nauchukulia kama ndo kwanza. Na acting naipenda, lakini acting ni vile inakujanga haraka na when I'm acting sifanyi mziki sababu unaingia kwa set asubuhi by 5 unakuwa on set.
Okay. Okay.
Unatoka by 6 ndo unatoka set. So hiyo between hiyo time siwezi na time ya kwenda studio ati kesho pia nirauke, because you have to be fresh, you have to come with lines, umeshika script.
Okay. Okay. True.
Watu wengi wanaona ile tuna act wanadhania labda ni kitu nasema kwa kichwa, sio kitu cha kichwa. Ile ni kitu scripted na lazima uende na venye script inasema.
Word by word.
Yes. So hiyo time naona hata nisi risk kufanya kitu kingine nisije nikatupa mbao, kwa sababu ukienda set una mistari, una vile ambavyo unajua unafaa ufanye nini kidogo, ma directors wanakuwa upset na wewe.
Okay.
Yani inaweza kutoa kwa job tu.
Safi.
Ushasikia mtu amekufa kwa kipindi na sikupenda kwake. Unaona leo episode hii yuko, episode ya kesho tunamzika.
Kwa sababu
Ma director wanaona tu huyu itakuwa ngumu kufanya job naye.
huyu
So kifo kinakuja, upende usipende.
Tuongelee kazi ambayo amefanya na Steve-O.
Na Steve ndio.
Inaitwaje kwanza?
Hii inaitwa Shetani Ashindwe.
Shetani Ashindwe.
Ndio.
Umeamua kutoa kazi lakini ni time ambayo pia Steve-O kumekuwa na mambo mengi sana.
Sana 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 bro.
Mara ameachana na management yake na mambo mengi sana.
Sana sana. Ndio.
Kwanza tuongelee kufanya kazi na Steve-O ilikuwaje?
Okay, Steve anasema mwanangu, hii time kidogo tumejuana, tumekuwa deep na uzoefu sababu nilijua through manager yake, ni the former manager.
Aha. Aha.
Alinitia form nyingine, walikuwa wanatengeneza ile refreshment ya fresh barida, walikuwa wanafanya TVC yake.
Yeah. Aha.
So alinichukua kama actor kwenye TVC. So tukiongea ongea nini, vipi tufanye kitu, akasema haina noma, tukaingia studio tukasababisha ngoma. So So from there onwards tukatafutana time ya video ilivyokuwa twashoot tumefanya. Ilivyokuwa ready kazi ndio mambo haya separation na manager na family imecome in kuja kuhandle mambo yake ya kimziki. So imekuwa na hiyo difference tu hapo. Ningetaka kutembea naye sana hata hii interview, hata some other interviews.
Yeah. Kwa sababu nakumbuka mara mwisho tunapiga story na yeye ndo uje, anakuuliza utakuja na Steve-O, akaniambia Steve-O sasa hii ana mambo mengi hapatikani na vitu kama hivyo.
Ndio. Management, ndio management. Nimejaribu sana interview tatu nne nitembee na yeye, maanake by the time tuje tufanye ngoma ilikuwa ni tunajaribu kusaidiana, unaona hata alivyosema manager yake, but so far so good akushow up.
Aha.
Na watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwenye net, vipi, mbona tunakuona kwenye interview hatumuoni Steve-O?
Yeah. Aha.
Leo unasema tu clear the air, ni sababu Steve-O ako na issue na management yake, si kupenda kwangu kutokutembea naye. So niliwapatia time wa solve mambo yao, maanake imekuwa tu complicated kujaribu kutembea naye, mara ananiambia niende Kibra, yani mambo yamekuwa mengi, nikaona sitoweza, unaona.
Mm.
But so far so good, pale tumefikisha, ndo kazi ndo hii tulifanya na ni kazi fiti na tumepatia Kenya, inapokelewa fresh, nashukuru Mungu.
Alright. Mhm.
Safi.
Yeah.
Sasa hivi atmosphere inasema ni kama ni beef season, ha?
Ndio. Ndio.
Ukiangalia TZA kule Diamond na Harmonize kama wameamua kukinukisha tena, Wizkid na Davido jana wamekinukisha tena.
Ndio. Na Harmonize. Ndio. Wamekinukisha Drake na Rick Ross.
Kabisa kabisa, beef zinasaidia, zinajenga mzee wangu.
Yeah. Beef ni nzuri for respect.
Zinasaidia, zinajenga.
Zinasaidia ama zinabomoa, yes.
Zinajenga ama zinabomoa. Ni nzuri for respect. Unaona beef saa nyingine inapatia mtu heshima fulani, yani inakaa huyu jamaa kikazi anaweza. Lakini ni mbaya when it gets violent, ama unaona sasa mtu ameanza kuingia too personal kwa maisha ya mtu, hapo ndio inakuwa na negativity, maanake unaona sasa inaanza kubomoa, unaona tunaanza kuexposeana personal issues zetu, vitu vya ndani.
Yes. Okay. Okay. Okay.
It's bad when it goes negative, but it's good kwa kujengana.
Okay. For business.
Yes, for business ni nzuri.
Okay. Kuna wakati pia kulikuwa na sijui ni teruma ama ni story tu za mtaani kwamba Susumila ilikuwa yani Susumila alikuwa hapatani na Chikuzee, sijui mara hapatani na nani yule imba Kide Kide Dazlah.
Ndio. Ndio.
Sasa hiyo beef ilikuwa imechangamsha sana game ya Mombasani, au sio?
Ndio.
Lakini sasa hivi ni kama kuna huo hiyo bro code sasa hivi ndo game imefifia kidogo ya 001.
Ndio, ndio. Ndio.
What do you have to say about that?
Ndio. Mimi nitasema mambo 001 kweli iliondokea kitambo. Okay, sijui sana, lakini najua tu walikuwa na sababu ya ngoma ile walifanya na upande wa who will own the song, hapo ndo kulileta issues.
Okay.
And it was kuwa kuna hiyo huyu hataki kujichanganya na huyu na huyu hataki kujichanganya na huyu. So imeongelelewa sana kiupande huo. Lakini personally mambo ya Susumila sijui.
Okay.
Mhm.
Chikuzee do ni mwanangu, Chikuzee mwanangu sana, yani wa ubavu, yani toka tuko Thunder Sound Studio. Big up Chikuzee, yani na respect mpaka kesho, yani unaona.
Awesome. Awesome.
But with Susumila sana na hiyo beef yao sijui kiundani vile. But ni kitu kimekuwa kipo.
Okay.
Ndio.
Safi.
Ndio.
Bado hivyo tunaenda kusikia kazi yake mpya ambaye amemshirikisha Steve Simple Boy.
Ndio.
Baada ya hapo anarudi kuja kufungua simu uweze kupiga naye story pia. Na pia aweze kutuambia baada ya hapo sasa kinafuata kipi, kwa sababu wewe inachukua muda wa shikazi mwanangu.
Ndio.
Yani
Tuna act.
Ni wajua sasa nikwambie majukumu saa nyingine yakikuja.
na unasema huu muziki ndio first love.
Ye, kazi huvunjwa na kazi. Sijui kama shughuli huvunjwa na shughuli.
Wewe unaweka first love dry spell sana mwanangu.
Sasa shughuli hata shughuli kija shughuli inabidi tuache shughuli kwanza tufunze shughuli. Sababu by the end of the day we all want to our nyumbani ukirudi home unaweka kitu mezani.
Kabisa.
Lazima watu wakule.
Ujijenge. So hiyo ni mbio.
True.
Unaona mziki rap ndio imezaa mambo yangu ya acting.
Aha.
Walikuja madirector Mombasa kule wakanichukua kama actor ambaye anaweza kurap kwenye kipindi. That is how I landed my first acting job, na jobs zimekuwa zikikuja ever since. Kwa hivyo nitasema ni first love, maana hii ndio imezaa hii.
Aha. Meza nyingine.
Yani mimi nipo kila mahali.
All right.
Au sio?
Safi sana bwana Rojo Mo.
Yeah.
Si inabidi tukuache bwana, ama unasemaje sana?
Kabisa, kabisa.
Inabidi tukuache. Shukrani sana kwa kuja na kila la heri. Tunangojea kazi na Reckless ikidondoka, kesho pia nafika nyumbani.
Mimi pia nasema asante, shukran sana kwa mafans wangu wote, mtaa wangu Mombasa Tononoka, Western nzima, kama vipi Nairobi hapa Kariobangi South. Bwana pale kwenye mtandao nifuatilie kwenye Instagram kama Rojo Mo, kwenye Twitter kama Rojo Mo, kwenye TikTok niko kama Rojo Mo. Kwenye Facebook mafans wangu wote, yani wameniambia wengine ni wa big up siwezi wataja. Lakini wale wote wanao participate kwenye chatting conversations zote, thank you very much kwa wale wana support hii ngoma. Ingia pale YouTube, Kashetani Ashindwe ndo kazi, like, share, comment bana, tusongeze brand mbele kama vipi, alafu kazi zinadondoka, au sio?
Tuko mbele pamoja.
Yeah.